بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، بعدكم حميد الله سبحانه وتعالى نكم صليا نكم سليم mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Katika ahkam aljanaiz jana tulishilia katika kumsoma mtu wa sita katika wale ambao yafaa kuwasalia, ambaye ni yule aliyefariki akazikwa kabla ya kuswaliwa au akawa aliswaliwa na baadhi yao, hivyo itafaa baadhi ya waliobakia kumswalia ikiwa imamu hakuwa katika wale waliomswalia mwanzo. Hii ni qaid ambayo imewekwa na baadhi ya ahli ilm kupitia ushuhuda wa hizi hadith ambazo amezitapa al-Imam al-Albani rahimahullahu ta'ala rahmatan wasi'a. Leo biidhnillahi al-karim tutamwanza mtu wa saba katika wale ambao yafaa kuwasalia. Yaqulu shaykhuna al-Imam حسنة الأيام مفتي ديار الشام بل عالم ديار الإسلام الشيخ محمد ناصر الدين الألباني رحمه الله تعالى: السابع وصابة من مات في بلد، yeyote atakayefariki katika mji, laisa fiha man yusalli alayhi, hakuna katika mji huo yule ambaye atamswalia. Eka mabano katika haya maneno, alafu sema kwamba hadha huwa alqaidu, hiki ndicho kidhibiti cha kufaa kumswalia ambaye amekufa katika mji ambao hakuswaliwa. Kidhibiti chake ni kwamba asiwe ameswaliwa katika mji huo, na hicho ni kidhibiti. Man mata fi baladin, yeyote atakayefariki katika mji, au fi baldatin laysa fiha, hakuna katika mji huo man yusalli alayhi, atakayemswalia. Salat alhadir, sala ya hadir, sio sala ya ghaib, kwa maana wakumswalia pale pale jeneza hili watu wako hapa, hakuna. Fahadha, mtu huyu wa saba, yusalli alayhi ta'ifatun min almuslimin, watamsalia au nakimsalie kikosi cha watu katika Waislamu, wamsalie swala gani? Salata alghaibi, swala ya ghaib. Kama hakuna wa kumswalia salatul hadir, bas atasaliwa na Waislamu salat alghaib, kwa shart awe amefia katika mji ambao wa kumsalia salatul hadir hayupo. Ili lisalati nabii sallallahu alayhi wasallam ala an-Najashi, kwa ushahidi wa sala ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama kumsalia Najashi rahimahullahu ta'ala wa radiyallahu ta'ala anhu. وقد رواها جماعة من أصحابه, Na swala hiyo ya Mtume alayhi salatu wassalam kumswalia Najashi wameipokea kikosi katika sahaba wake. Yazidu ba'dhum ala ba'd, baadhi yao wamewazidi baadhi nyingine katika siyaki, jinsi walivyokuwa wakisimulia hilo tukio. Baadhi yao waliwazidi baadhi nyingine katika siyaki. Yazidu ba'dhum ala ba'd, wanazidi baadhi yao kuwazidi baadhi nyingine katika siyaki za kusimulia hilo tukio jinsi lilivyokuwa. Waqad jama'tu ahadithahum fiha, anasema rahimahullahu ta'ala, waqad jama'tu ahadithahum fiha, na nimezikusanya hadithi zao katika hiyo swala, nimezikusanya hadithi zao. Huyo akieleza tofauti na anavyoeleza huyu, huyu kamzidi huyu, huyu labda analizungumzia tukio kwa mukhtasar, huyu analizungumza kwa kuongeza ziada fulani. Kwa hiyo walikuwa wakizidiana katika siyaq na mlolongo wa zile hadithi kwa kusimulia sala ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kumswalia Najashi. Waqad jama'tu ahadithahum fiha, na kwa hakika nimezikusanya hadithi zao katika hiyo sala. Thumma suktuha fi siyaqin wahid, kisha nikazitaja kimlolongo katika mlolongo mmoja, takriban lilfaida, lengo ni kukurubisha faida, lengo ni kukurubisha faida, kwa maana ili mtu afahamu na aelewe. Kama kuna hadithi ya Anas, Sheikh ameweka. Kama kulikuwa na hadithi ya Abu Huraira, kaiongezea hapo. Kama ya Abu Huraira inatangulia kutoa habari ambayo kabla habari ya Anas, anaitanguliza ya Abu Huraira, kisha inakuja kuungana na Anas, kisha inakuja kuungana na mwingine katika masahaba. Anahitaja kana kwamba ni hadithi moja, ndio kusudio lake. Sawa? Na hii inafaa, wanasema ulama inafaa, wanazuoni wa hadithi wanasema inafaa kwa sharti abainishe kwamba hii ziada ni ya fulani, hii ziada ni ya fulani, au hii kasema fulani, kwa sharti ili mtu asije akaona kwamba ni hadithi imesimuliwa na sahaba mmoja. Naam. Anasema wasiyaqu li hadithi Abi Huraira, na mlolongo wa hii hadithi ni kwa mujibu wa hadithi ya Abu Huraira radhiyallahu ta'ala anhu. Inna Rasulallahi sallallahu alayhi wasallama naa linnasi wa huwa bil madinati an-najashiyya ashama. Hakika mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallama naa linnasi, alitangaza kuwatangazia watu taarifa ya kifo. Wa huwa bil madina, akiwa katika mji wa Madina. Naa linnas hapa maana yake amewajuza watu habari ya kifo. Nakumbuka tulisoma an-na'yu ka mwanzoni mwa kitabu, kuna an-na'yu iko aina ya utangazaji ni maombolezo na hayafai, lakini kuwajulisha watu tu ili wamsalie, hii haingii katika an-na'yu. Sawa? Kwa hiyo an-na'yu ni i'lam bi khabari al-wafa, i'lam bi khabari al-wafa, kujuza watu taarifa yake. Yaweza ikawa yafaa au yaweza iwe haifai, kwa mujibu wa vile utakavyokuwa wewe unafanya. Akawa mtu anatoa matangazo kwenye maredio, haifai, haramu kufanya hivyo. Kwenye minara, mtu akawa anapanda kwenye minara, watu wasikie wa huku wasikie watu wa kule, haifai. Kwenye mitaa, ukiwa wanapita mtaa huu mtaa huo, kama walivyokuwa wakifanya watu zama za jahilia, haifai. Inna Rasulallah, hakika mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallama, naa linnas, aliwajuza watu. Kwa naa pia ina maana ya i'lam bi khabari alwafa. Wa huwa bil Madina, alipokuwa katika mji wa Madina. Mabano hayo ni ziada. An-Najashiyya, alitoa taarifa kwa watu ya kifo cha Najashi.
Ashama, jina lake anaitwa Ashama. Najashi ni laqab la kila aliyetawala Habasha, kila anayetawala Habasha Najashi, kila anayetawala Persia anaitwa nani? Kisra. Kila anayetawala Roma Kaisar. Ndio maana wanasema ya Kaisari mwachie Kaisari, ya Mungu mwachie Mungu, ya Kaisari mwachie Kaisari. Kaisari ni Kaisar, Kaisar Malikur Rum, Malikur Rum anaitwa Kaisar. Kwa Kisra na Kaisar. Lakini Kaisar leo mwisho ambaye alimfikia risala ya Rasuli alayhi salatu wassalam ana jina lake, kama vile Najashi ana jina lake. Najashi anaitwa Ashama, Kaisar anaitwa Heraklu, anaitwa Heraklu adhim Rum. Na Habasha si kama wanavyoelewa baadhi ya watu kwamba Habasha ni Ethiopia tu. Ethiopia ni sehemu katika Habasha, lakini Habasha Somalia, Habasha Eritrea, Habasha Ethiopia, kama vile wanavyozungumzia Sham ahlul ilm kwamba Sham si peke yake Syria kwa Bashar al-Assad qatalahu Allah, bali Sham kadhalika Lubnan wa Filastin kadhalika wal Urdun, Jordan. Anasema an-Najashiyya Ashama صاحب الحبشة، صاحب الحبشة Habasha, في اليوم الذي مات فيه، katika ile siku ambayo alifariki, radiyallahu anhu wa rahmatullahi alayhi. Qala, alisema bwana mtume alayhi salatu wassalam, inna akhan lakum qad mata, hakika ndugu yenu amefariki. Ndugu yenu. Rasul alayhi salatu wassalam anathibitisha ukhuwa al-imaniya baina an-Najashi was-sahabati al-akarim radiyallahu ta'ala anhu. Inna akhan lakum, hakika ndugu yenu. Hii ni dalili kwamba Najashi kana abdan muslima. Anasema inna akhan lakum qad mata. Na Najashi ambaye ni ndugu wa masahaba. Je, Najashi alikuwa sahaba mpaka tuseme radhiyallahu anhu, au alikuwa ni katika matabi'in tuseme rahimahullahu ta'ala? Najashi ni nani? Sahaba. Sahaba. Sahaba? Hapana, sio sahaba, ila ana fadhila za kuwanusuru masahaba na kuinusuru dini. Hakuwa sahaba radhiallahu anhu, kwa kuwa sahaba taarifu yake inafahamika wanapohitaji ahli ilm, man laqiya an-nabiyya sallallahu alayhi wasallama mu'minan bih wa mata ala dhalika al-iman wa in takhallalat riddatun ala sahih, kama alivyosema al-Hafidh Ibn Hajar rahimahullahu ta'ala. Kwa hiyo huyo hakuishi na bwana mtume wala hakukutana naye alayhi salatu wassalam, hakukutana naye, lakini ana fadhila za kunusuru dini na kuwanusuru masahaba, sababu mtume sallallahu alayhi wasallam aliwaambia masahaba, nendeni Habasha, Habasha kuna mfalme hadhulumiwi mbele yake yoyote. Akawaelekeza kwa Najashi Ashama radhiyallahu anhu wa rahmatullahi alayhi. Inna akhan lakum qad mata, wa fi riwayatin mata al-yawma Abdullah Salih. Katika riwaya amekufa leo hii mja wa Allah mwema, bighairi ardhikum, katika ardhi sio kuwa yenu, hakufa hapa Madina. Faqumu fasallu alayhi, simameni mkamlie. Qalu, wakauliza masahaba, manhu, ni huyo? Qala an-Najashi, akasema Najashi Ashama. Waqala, na alisema, istaghfiru li akhikum, muombeeni msamaha ndugu yenu. Na haya alikuwa akiyasema Rasul alayhi salatu wassalam pale anapokuwa anatangaza taarifa ya kifo juu ya kifo cha fulani, anawapasha habari kwamba fulani amefariki.
Kisha ni sunna kumwambia yule uliyempa habari au wale uliowapa habari, uambie muombeeni maghfira, muombeeni maghfira, na wao waseme Allahumma ighfir lahu, Allahumma ighfir lahu. Ukitoa taarifa ya kifo, jamani amefariki mzee fulani, mzee fulani amefariki, amefariki, inna lillahi, muombeeni maghfira. Watu waseme Allahumma ighfir lahu. Haya aliyasema hapa kwa Najashi, pia aliyasema alipokuwa akitangaza vifo vya wale masahaba waliofariki kule Sham, kwanza na wa pili na watatu, akiwemo Abdullah ibn Rawaha radiyallahu ta'ala anhu. Waqala astaghfiru li akhikum, na akasema muombeeni maghfira ndugu yenu. Qala, anasema fakharaja bihim ila almusalla, akatoka nao bwana mtume alayhi salatu wassalam mpaka kwenye musalla, musalla maalum wa kusalia mayit, upande wa mashariki wa msikiti wa Madina kama tulivyoona jana katika hashia. Wa fi riwaya, na katika riwaya fakharaja bihim ila albaqi'i, katoka nao mpaka Baqi'i. Thumma taqaddama, kisha akatangulia usoni alayhi salatu wasalam. Fasaffu khalfahu saffain, wakapanga safu nyuma yake safu mbili. Qala, anasema Abu Huraira, fasafafna khalfahu, tukapanga safu nyuma yake alayhi salatu wassalam, kama yusaffu ala almayit, kama vile watu wanapopanga safu kwa ajili ya kumswalia mayit. Wasallaina alayhi, na tukamsalia, kama yusalla ala almayit, vile vile anavyosaliwa mayit. Wama tahsabu aljanazatu illa mawdu'atan baina yadayhi. Hapa anasema wama tahsabu aljanazatu illa mawdu'atan baina yadayhi, ya maana yake kana kwamba jeneza limewekwa mbele yake bwana mtume sallallahu alaihi wasallam. Hii ndiyo maana maneno haya. Wama tahsabu aljanazatu illa mawdu'atan baina yadayhi, na kana kwamba jeneza limewekwa mbele yake bwana mtume alayhi salatu wassalam. Wako waliosema kwamba Allah tabaraka wa taala alimsawazishia ardhi, ikawa milima imeondolewa, kila kitu kimeondolewa, mabonde yameondolewa, kukawa kuko tambarare kiasi kwamba pale aliposimama bwana mtume alayhi salatu wassalam na alipo Najashi kule Habasha kuko sawa kabisa. Haya yamesemwa na baadhi, lakini hakuna ithbat juu ya haya kama walivyosema wanazuoni wa hakiki. Qala, anasema faamana, akatuongoza imam, wasalla alayhi, na akamsalia, wakabbara alayhi arba'a takbirat, na akampigia takbira nne kama za maiti wengine. Akhrajahu al-Bukhari wa Muslim wal-lafdhu lahu wa Abu Daud wan-Nasa'i wa Ibn Majah wal-Baihaqi wat-Tayalisi wa Ahmad min turuqin, kutoka katika njia nyingi, an Abi Hurairata, kutoka kwa Abu Huraira. والزيادة الأولى للنسائي وأحمد، والثانية للبخاري، والثالثة لابن ماجه، والسابعة للشيخين بخاري ومسلم والنسائي وأحمد، والعاشرة الشطر الثاني منها لأحمد، وهي له بتمامها عن غير أبي هريرة كما يأتي، والزيادة الأخيرة لمسلم. وروى منه الترمذي وصححه أن النبي صلى الله عليه وسلم صلى على النجاشي فكبر أربعا، وهو رواية للطيالسي. تخريجه يا بيلي. ثم أخرجه البخاري ومسلم والنسائي والبيهقي والطيالسي وأحمد من طرق من حديث جابر رضي الله عنه. وزيادة الثانية والثالثة والرابعة للشيخين وأحمد، وله الخامسة والسادسة، ولمسلم والنسائي التاسعة، وللنسائي الجملة الأخيرة من الزيادة العاشرة، وزيادة الثانية عشرة لمسلم وأحمد. يتاتو طرق هزو. ثم أخرجه مسلم والنسائي والترمذي وصححه وابن ماجه وابن حبان والبيهقي والطيالسي وأحمد عن عمران بن حصين رضي الله عنهما.
وفيه زيادة الرابعة عندهم جميعا والعاشرة عند الطيالسي والنسائي والترمذي وأحمد وعنده التي بعدها وكذا ابن حبان. جيا. ثم أخرجه ابن ماجه والطيالسي وأحمد عن حذيفة ابن أسيد وهي عندهم الزيادة الرابعة والخامسة وكذا عندهم السادسة إلا الطيالسي. طرق هزو يتانو. ثم رواه ابن ماجه وأحمد عن مجمع ابن جارية الأنصاري وقال البوصيري في الزوائد ناده صحيح ورجاله ثقات. وفيه الزيادة الرابعة وعند ابن ماجه التاسعة. Leo wanawazuoni wa hadithi wanavyodhibiti mambo. Hii fani ya wanaume, ilmu rijali ni fani ya wanaume. وفيه الزيادة الرابعة وعند ابن ماجه التاسعة. ثم رواه الترمذي وماجه عن عبد الله بن عمر مثل حديث أبي هريرة المختصر عند الترمذي وإسناده صحيح أيضا. جاء سابع. ثم أخرجه أحمد عن جرير بن عبد الله مرفوعا بلفظ إن أخاكم النجاشي قد مات فاستغفروا له وإسناده حسن. قلت نمسيما مع القائل العلامة الألباني رحمه الله في هذه الأحاديث katika hizi hadithi kuna dalili min wujuhin la takhfa, katika mitazamo mingi ambayo haifichiki, ala anna an-najashia, juu ya kwamba Najashi ashama kana muslima, alikuwa ni Muislamu, wa yuayidu dhalik, na kulisapoti hilo, annahu jaa an-nassu sarihu, ya kwamba imekuja nasu ya wazi, bitasdiqihi binubuwatihi, katika kusadikisha kwake Najashi utume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Alisadikisha wazi Najashi, kinyume na Heraklu. Alisema maneno ambayo baadhi ya ilmi wanasema hatujui kwamba Heraklu aliyasema yale maneno kwa kuslimu kwamba tayari amemkubali Muhammad sallallahu alaihi wasallam, au amesema yale maneno mudahanatan liqaumi, kwa kuwazuia watu wake na kwa kupaka mafuta. Aliposomewa ile risala ya bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakawa kina Abu Sufyan wako Sham, akaagiza waingizwe kwenye ukumbi. Wakaingizwa kwenye ukumbi kina Abu Sufyan kabla ya kusilimu kwake. Na huyo Heraklu tofauti na watawala wengine, Najashi alikuwa akiongea Kiarabu, Heraklu hakuwa akifahamu lugha ya Kiarabu, lakini alikuwa na mkalimani. Huyo akamwambia mkalimani wake, waulize hawa Waarabu, nani katika wao ambaye ana ukaribu wa nasaba na yule bwana kule Makka anayesema kwamba yeye ni nabii. Kisha Abu Sufyani akasema mimi hapa. Ukoje naye? Akasema Muhammad ni mtoto wa ammi yangu, ibnu ammi. Na ukiangalia nasaba ya Abu Sufyan inakwenda kushikana mbele na nasaba ya bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anaitwa Sakhar ibn Harb, jina lake Abu Sufyan, Sakhar ibn Harb. Mbele katika babu yake watatu wanne anakutana na bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo ni kweli mtoto wa ami yake. Tokea mengi katika masali na majibu ya Abu Sufyan na masali ya Heraklu na majibu ya Abu Sufyan. Mwisho Heraklu akasema, mimi sikuwa nikifahamu kwamba huyo ametokamana na nyinyi, na lau ningelikuwa nimefahamu latajashamtu liqa'ahu, latajashamtu liqahu, ningelipania kwenda kukutana naye. Walau kuntu indahu laghasaltu inda qadamaihi, na ningelikuwa mbele yake ningemuosha miguu yake. Na akamwambia Abu Sufyan, in kana taquluhu haqqan Fasayamliku mawdi'a qadamayya hataini, haya ulionijibu haya katika maswali yangu, kama ni kweli hivi ulivyonijibu hukunidanganya, ndio uhalisia wa mambo juu ya huyo bwana. Fasayamliku mawdi'a qadamayya hataini, hapa nilipoweka nyayo zangu hapa patakuja kuwa katika miliki yake, atapamiliki mpaka hapa, Uislamu wake utafika hapa. Wapi? Sham. Umefika au kufika? Umefika. Kwa maneno haya kuonesha kwamba atajidhalilisha mbele ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kadha wa kadha kadha wa kadha. Amesema yale kwa kuslimu au ameyasema yale mudahana kwa ajili ya watu? Lakini Najashi amedhihirisha wazi, amemsadikisha Bwana Mtume alayhi salatu wassalam mbele ya batariqa, wale watu wake wa karibu, wakubwa wake wa dini na kadha, mbele yao anawaambia masahaba juu ya kusadikisha habari ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mkisoma katika sira mtaona lilipokwenda jeshi la grupu la masahaba baada ya idhini ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, maudhi yamekithiri katika mji wa Maka. Masahaba wanamfuata Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, tuombee dua kwa Allah. Ya Rasulullah, ala tastansir lana, kwa nini usituombee nusra madhila haya? Leo kauawa babake Ammar, kauawa babake Ammar, mzee Yasir, mama Sumaya, kadha. Wanakwenda kwa Bwana Mtume mpaka walipoona Mtume alipoona sasa maudhi yamekithiri kwa masahaba na hawana jinsi ya kufanya mbele ya makufaru Quraish, hawana nguvu, hawana saitara, ndipo alipoambia mmeidhinishwa sasa mwelekee wapi? Nendeni Habasha. Huko Habasha kuna mfalme hadhulumiwi yeyote mbele yake. Wakaenda masahaba wakiongozwa na Jaafar bin Abi Talib, na ndiye alikuwa msemaji wao. Kufaru Quraish walipopata zile habari kwamba kuna genge la watu wametoka hapa, wameelekea wapi? Wameelekea Habasha. Wakakaa kikao chao kwenye Darun Nadwa, wakazungumza waliozungumza katika hayo, wakusanye baadhi ya zawadi kwa mfalme Najashi. Nani rafiki yake Najashi? Rafiki yake Najashi Amr bin al-As. Mpeni Amr bin al-As tukamalize fitna. Kaenda na mazawadi yao ambayo ni rushwa mpaka kwa Najashi, wakamfikishia na wakamwambia, tumepata habari kwamba kwenye ardhi yako wamekuja watu wamewakimbia wazazi wao Makka, atau bidinin mubtada, wamekuja na dini bid'a, dini mpya, na wala hawakuingia kwenye dini yako pale walipoiacha dini ya wazazi wao. Yani ya laitu wangelikuwa wameingia kwenye dini yako, pia hawakuingia kwenye dini yako. Fitna, maneno ya fitna. Ish. Najashi akawaita Waislamu. Almuhim, wakajitetea. Akataka kuwajua, nyinyi mmekuja na dini gani? Ndipo Najashi, nani huyu? Jaafar bin Abi Talib, na alikuwa mfasaha wanasema radhiyallahu anhu. Na ufasaha ni mauhiba kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, yutihi man yasha wallahu dhul fadli al-azim. Almuhim, Jaafar bin Abi Talib akaanza, ayuha al-malik, ayuha al-malik, kamwita mfalme kwa jina lake la ufalme, ewe mfalme. Na hii wanasema inzalu nasi manazili, inzalu nas, kuwaweka watu kwenye manzila zao walizokuwa nazo. Muhammad sallallahu alayhi wasallam alipoandika barua kwa Heraklu akasema, ila Herakl adhimi arrumi, kwenda kwa Heraklu mfalme wa Roma, kuita mfalme. Ila Kisra adhimi alfurs, Kwenda kwa Kisra mfalme wa Persia, ila Najashi malik al-Habasha, kamwita malik al-Habasha, kuwaweka watu katika manzila zao. Ayuha al-malik inna kunna qauman ahla jahiliya. Anaanza kujielezea na kuwaelezea wenzake na hali waliokuwa nayo mpaka mwisho. Sisi tulikuwa watu tuna mambo ya kijinga, naabudu al-asnam, tunaabudu masanamu, wanaakulu al-maita, tunakula vibudu, wanusiu al-jiwar, tuna ujirani mbaya, wayakulu al-qawiyu minna ad-dha'if, mwenye nguvu anamla mnyonge, wanakulu mala al-aitam, tunakula mali za mayatima. Akataja mambo mengi. Hatta ba'atha Allahu ilaina rasula minna, mpaka pale Allah alipotuletea mtume anayetokamana na sisi. Naarifu nasaba wa sidqa wa amanata, mambo matatu. Twaijua nasaba yake, tuwaujua ukweli wake, tunaujua uaminifu wake. Hawa wanamuita as-sadiqul amin, wanaujua ukweli wake, wanaujua uaminifu wake. Huyu ndiye aliyetujia huyu na hii dini, akatulingania kwa Allah linuwahidahu, kwekeshe. Akasema pale, na hadithi sahihi wamesahihisha ahlul ilm, amesahihisha Sheikh Muqbil rahimahullah katika kitabu chake Al-Jami' as-Sahih mimma laysa fi as-sahihain. Mwisho anamuuliza, na huyo mtume wenu kuna chochote amekuja nacho kutoka mbinguni? Akamsomea mwanzoni mwa suratu Maryam. Mwisho Najashi machozi yanatiririka, madevu yake yameroana, machozi yanalia. Kisha akamwambia, haya aliyokuja nayo nabii wenu na yale aliyokuja nayo Isa, la yakhruju min mishkatin wahida, yanatoka katika nuru moja. Kasadikisha utume wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anasema hapa, kisa ni kirefu, anasema wayuaidu dhalika, na husapotiwa hilo, annahu jaa an-nassu sarih, ya kwamba imekuja nasi ya wazi, anhu, kutoka kwake Najashi, bitasdiqihi, kwa kule kusasha kwake, binubuwatihi, utume wake Muhammadin sallallahu alayhi wasallama. Faqala Abu Musa al-Ash'ari, alisema Abu Musa al-Ash'ari radhiyallahu anhu, amarana Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, alituamuru mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallama, an nantaliqa ila ardhi Najashi, tuelekee katika ardhi ya Najashi, yani nchini mwake. Fadhakara alqissata, akataja kisa kirefu, wafiha, na yaliyomo ndani yake. Waqala an-Najashi, na alisema Najashi, ashhadu annahu rasulullah, nakiri kwa moyo na nabaini kwa ulimi kwamba yeye huyo ni mtume wa Allah. Wa annahu alladhi bashara bihi Isa ibn Maryam, na kwamba yeye huyo ndiye yule aliyebashiriwa na Isa mwana wa Maryam. Huyo Najashi ana aqida nzuri, amewashinda Makadiani. Makadiani wanasema aliyebashiriwa na Isa kwenye ile aya ya suratu Saf ni Ahmad Ghulam Mirza, Mirza Ghulam Ahmad, mtoto wa kijiji cha Kadiani kule bara Hindi. Najashi anasema huyo Muhammad aliyebashiriwa na Isa sio Kadiani. Walaula ma ana fihi min almulk, na lau kama si hu ufalme niliokuwa nao na kazi zake na taratibu zake, la ataituhu, ningelimwendea Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, akapata usahaba. Kin qaddara Allah wa mashaa fa'al hatta ahmilana alayhi, ili nimbebee viatu vyake. Kakiri hakakiri? Amesema ya tawadhu au kusema ya tawadhu? Kasema ya tawadhu, majishusha kwamba yeye mfalme si lolote mbele ya Rasulullah alayhi salatu wasallam. Lau angelimwendea angelikuwa anambebea viatu bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Akhrajahu Abu Dawud wal Baihaqi biisnad sahih, kama qala al-Baihaqi fima naqalahu al-Iraqi